You this morning. It is an honor even to stand before my seniors, and I really want to thank God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni baba ya watoto wawili na mke mmoja, na nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. I have a brief sermon this morning that I want to learn something about the Ten Commandments. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tuko Bible study, so nikikuuliza swali, kaa rada, nitakuuliza swali. Praise God. Praise God, Mama Esther. Chunga isikuangukie, alikuwa ndiye wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko Bible study. Ni interactive session. Praise God. Nataka tuweze kujikumbusha mambo kidogo, Mama Muthoni, about the Ten Commandments. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunajua the Ten Commandments. Where do we get the Ten Commandments in our Bibles? Yes? Exodus 20. Tujipigieni makofi. Haya. Bwana Yesu asifiwe. In Exodus 20, that is where we get the Ten Commandments. Na tutaanza kutoka ya mwanzo hadi ya mwisho, then tumalize our sermon this morning. In the Ten Commandments, ukiangalia vizuri, the Ten Commandments, they are divided into two groups. One is love for God, and number two is love for others. Bwana Yesu asifiwe. Love for God and love for, yes. Bwana Yesu asifiwe. Love for God and love for others. Praise God. How is your love to God this morning? Jiulize hiyo swali kidogo tu. How is your love to God this morning, Mama Muthoni? You love Him. Baba Kara, how is your love to God this morning? Baba Kara, nataka answers tatu. Tuko kwa Baba Kara, then tuende kwa youth. Baba Kara,
Yes, I love him as my provider and my life.
he loves him as his provider and his life. Jack, how is your love to God this morning? Patie jibu tu, lolote tu. He is your protector. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Mama Kare, how is your love for others this morning? Pole mama. Mama Kare, how is your love for others this morning? You love them unconditionally. Mama Susie,
I love them with the love of God.
you love them with the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Tujipigieni makofi. Haya. In Exodus 21, and God spoke all these words. I am the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. You shall have no other gods before me. Bwana Yesu asifiwe. That is the first commandment. I am the Lord your God, you shall not have any other God before me. I want to challenge you this morning. In this verse, We have substituted our worship to God to other things. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So nikuulize swali. What have you substituted your worship to God with, Mama this morning? Is it money? Is it your property? Is it your family? Is it your friends? Praise God. Nataka ujiangalie tu vizuri. Ni nini siku hizi Mama umeweka first priority that comes after God? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niulize swali Mama Karimu, na munijibu kwa ukweli. Sasa hivi tuko church. Sasa hivi tuko hapa church. MP akuja asimame pale Mama Muthoni. Si tuko church. We are learning about the word of God. Usikie fununu pale watu wanapewa milioni 1. Hauna, utafanya nini? What will you do, Mama Muthoni? Your honest answer. Utakaa church ama utakimbia kuchukua milioni 1? But watu wengi watafanya nini? Wataenda kuchukua the money. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. We have substituted God na mambo ya hii dunia. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Hebu uliza jirani yako ni nini unawekanga mbele kwanza? Juu hata hapa saa hii tuko kuna mtu mwenye anafikiria venye anaweza tengeneza kadhao mama hiya. Si ni kweli? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Ama saa hii tukiwa hapo usikie kuna maploti zinapeanwa hapa free. Sitaona mama hiya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. That is the truth. Haya, niulize swali lingine. Kuna wale watu wanapenda football. Si ndio? Si ndio? Saa hii wasikie kuna game ya Manchester na Arsenal. Watafanya nini? Believe me you, hata kwa church watastream live. Waone game ya Manchester na Arsenal. That what comes first. I pray this morning that we may put God first in our things. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Haya, ya pili ni gani? Yes. Ya pili ni gani?
You shall not,
Tuko kwa Bible study. Ya pili ni gani?
thou shalt not make for yourself a graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the sea.
You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven above, or on earth beneath, or in the waters below. You shall not bow to them or worship them. For I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children of the sin of the parent to the third and fourth generation of those who hate me, but showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my command. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tuko sawa? Tuko sawa? Hebu nione wale watu wako na Biblia. Kama uko na Biblia yako inua. Your Bibles. Your Bibles.
Situinue Biblia, inua tu Biblia. Mungu awabariki. Praise God. Praise God. You shall not make for yourself an image in the form of anything. Sisi siku hizi hata watu wanaabudu simu. Si ni kweli? Siku hizi watu wanaabudu hata simu. Ha? Kunyang'anya mama Karisi ni ngumu. Anaweza kufa nayo. Ile inachukua kufa dereva kufa makanga. Praise God. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Twende ya tatu. Nataka kumaliza on time. You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuses his name. Haya. Tuko hapa sasa. Ni wangapi wamesoea hii wiki? Kama umesoea, ni nani amesoea Mama Esther? Kuna mahali umesoea? Bwana Yesu asifiwe. Si we do swear. Mama Iya, si we do swear. Hii ni neno langu na lako. Namba 3 inasema nini? You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will hold anyone guiltless who misuses his name. Si tunatumia jina la Mungu kwa njia ambayo haifai. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu uliza jirani yako umetumia wapi mahali penye hapafai. Muulize tu. Kama hapana jibu atakujibu. Bwana asifiwe. Praise God. Naona Jack anacheka. Eh? Praise God. The Bible is very clear. You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuses his name. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ni mara ngapi umetumia jina la Mungu kwa njia ambayo haifai? Hata kuna wengine wakikuomba kitu wanaswear kabisa, kuambia kesho Mama Muthoni, I swear in the name of God, nitakuwa nimekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ifike kesho, utapigwa na butwaa. Praise God. May we learn not to misuse the name of the Lord for our own benefits. Praise God. Hallelujah. Haya, ya tuko ya ngapi? Tuko ya nne. Hapa sisi wote tuko hapa. Remember the Sabbath day by keeping it holy. Hebu niwekee na Kiswahili. Mama Suzi, holy ni kumaanisha nini?
Takatifu.
Utakatifu. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. To proceed. 6 days, again. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Tusome hapo tena. Siku sita fanya, utende mambo yako yote. Aha. Tuendelee. Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Ya Bwana. Siku hiyo usifanye nini? Si mimi nimesema, mama hiyo ni neno la Mungu. This is a command. Mama Muthoni. Tuanze tena. Tuanze mwanzo tena. Tuende step by step. Haya.
Tuanze hapo tena.
Ikumbuke siku ya Sabato,
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
takase,
Siku sita.
fanya kazi
Siku sita hapo niweka hapo siku sita. Siku sita fanya kazi. Utende mambo yako yote. The Bible is very, very strict. Ufanye mambo yako yote. Ile yenye ulikuwa unataka kufanya ufanye within the 6 days. Haya, tuende siku ya saba. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Hii hakuna kushare. Ni siku ya Bwana.
ya Bwana.
Na hiyo siku ya saba iko na conditions. Condition number 1 ni siku hiyo usifanye nini?
Usifanye kazi yoyote.
Kazi yoyote.
Wewe
Wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
yako
Si mimi nimesema. But do we follow this? We don't. Baba Muthoni, kama saa hii niko Githaa, naangalia masaa venye inasonga, tena nikauze gasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaangalia kisaa, imefika saa ngapi? Nafaa kuwa nimefungua wera yangu saa 6.
ama akafue nguo.
Ama akafue nguo.
Hii ndio siku ya kufua
Wengine wamechelewa saa hii kwa sababu wanafua nguo. Wanafua nguo. Kuna mwingine saa hii anatengeneza pesa yake ya asubuhi. Ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. This is our command. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako na kukufuga wala mgeni aliye ndani ya malango
ya ama binti.
yako ama binti. Si Mungu atusaidie jamani. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. 10 pia nyingine,
Waheshimu baba na mama.
honor your father and your mother so that you may live long in the land your God is giving you. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa niulize swali, have we honored our fathers and our mothers so that you may live long in this land? Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Have you honored your mother and father so that you may live long in the land your God is giving you? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tuko pamoja? Nataka ujiulize hiyo swali tu. Have you honored your father and mother so that you may live long in the land that the Lord God is giving you? Praise God. Kama unataka kuishi maisha mazuri, tii wazazi wako. Kama unataka kuishi maisha marefu, tii wazazi wako. Tii wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata vijana siku hizi wanachapa wazazi. Si ni kweli mama Muthoni? Wanatusi hadi wazazi. Unasema mzee hana network. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mahali ashikanishi. The Bible is going, honor your father and mother that you may live long. Ama amezeeka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Haya, lingine ni gani? You shall not kill. Usiue. Sisi wa Kristo hata kwa midomo yetu tu mabaia tumeua.
Bwana Yesu asifiwe. So niulize, asubuhi ya leo umeua nani? In the house of the Lord, Mama. You shall not kill. Na tunaua sana kupitia maneno yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hadi hapo tuko sawa? Naenda kumalizia. Ndio tuingie kwa ibada yetu ya pili. Hebu angalia jirani yako muulize kama kuna mahali amefanya kuua. Uliza tu. Uliza, have you killed? Huh? Unajua kufanya mtu atoke kanisa, hiyo ni njia ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Amekujibu amesema nini Jack? Ati ameua. Hallelujah. Hii ingine, you shall not commit adultery. Kwa Kiswahili inasema nini? Usizini. Usizini. Yes. You shall not commit what? Adultery. Mwangalie tu bado, muulize kama hata hapo kama huko. Muulize tu huko hapo. Si muulize. Mama hiyo. Siulize jirani yako, muulize kama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine ni you shall not steal. Hallelujah. Oe, you shall not steal. Siku hizi tumekuwa wezi. Eh? Unajua hata kukopa pesa ya mtu ndio ukose kumrudishia, hiyo ni wizi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nani ulikopa ukakosa kurudisha? Wewe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. It is a command, we shall not steal. Hallelujah. Hallelujah. Hata kuna wale wanaiba wazee na wamama wa watu. Si ni kweli? Eh? Wewe ni mwizi. Kwa kama umekopa pesa ya Mama Muthoni na ukawa kurudishia, usikue kwa ligi ya wezi. Praise God. Eh? Bwana Yesu asifiwe. You know that is why ndio maana hata kwa nchi hii yetu ya Kenya tunateta. Mambo isongi Mama Muthoni. Kwa nini? Kwa sababu watu wameamua kuiba. So Mungu atatubariki aje kama sisi wenyewe ni wezi? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hebu jiulize umeiba nini? Mimi usinijibu. Wewe unajua chenye umeiba. Kijana, umeiba nini?
Huh? What have you stolen? What have you stolen from God this morning? Mama? Hata kutotii time bado umeiba. Hallelujah. Praise God. Umeiba. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. That we will not become thieves in the house of the Lord. Praise God. Haya, hii ingine ndio tumalize. You shall not give false testimony against your neighbor. Niweke Kiswahili, usimshuhudie jirani yako uongo. Naona mabia anasema. See, you shall not give a false testimony against your neighbor. Who is your neighbor? Mama Muthoni. Neighbor wako ni Mama Susi. Huh? Huh? Yoyote is what? Yes. And the Bible is commanding us, you shall not give false testimony against your neighbor. Unapeana ushuhuda ya uongo kwa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu tujiulize hizo maswali tu. Ni jambo gani hilo lenye umesema towards your neighbor that is not right before your neighbor and before God? Hata kwa ploti kuna wengine wanapeananga uongo jirani nao, kuna chapangwa tu uongo kunaleta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tumalizie na ya mwisho. You shall not covet your neighbor's house. Weka na Kiswahili. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe, wala punda, wala chochote alicho nacho. No. Are we there? Do we do these things? Huh? Uko tu, acha tu. Kaa tu, kaa mama. Bwana Yesu asifiwe. Ni training ya mapema. Uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema nini? Usitamani nyumba ya jirani yako. Nyumba, Mama Suzi, sifai kutamani nyumba yako. Hata nikipata umeweka recliners, sifai kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikipata umeweka 75 inch, sifai kutamani. Haya, hii ingine imesema nini? Usimtamani mke wa jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Haya, kwani hamsemi amen hapo? Hey. Biblia imesema usimtamani mke wa jirani yako. Aya, wewe mwingine ni nani? Mtumwa. Si ndio? Mtumwa ni mfanyikazi. Si ndio? Yes. Wala mjakazi wake. Wala nini? Ng'ombe. Ng'ombe iko hapo. Hata punda, wala punda. Na Biblia ikamalizia kusema wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hiyo hata kutamani nguo ya mama Karimu, wewe umefanya makosa. Kutamani wivu kama hii ya mama Suzi, wewe umefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimesema. Hata kutamani nywele chake kwa mrefu, wewe umefanya nini? Makosa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So niulize, tumetamani nini? Wewe uko wapi? Situjiulize hiyo swali. Wewe uko wapi? Umetamani nini ya mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Si Mungu atusaidie jamani, tuweze kufuatilia hii maagizo ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Aya ya kwanza tulisema ni gani? Nione kama tulikuwa class. Ya kwanza, you shall not worship another god before. Ya pili, you shall not worship Siski. You shall not worship any other image. Ya tatu, you shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuses his name. Hiyo ingine, remember the Sabbath and keep it holy. Hiyo ingine, honor your father and mother, that you may live long in this. Hiyo ingine, you shall not kill. Hiyo ingine, you shall not commit adultery. Hiyo ingine, usikuwe mwizi. Hiyo ingine, usipeane ushuhuda wa uongo kwa jirani yako. Na ya mwisho, usitamani vitu za jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie sana tuweze kufuatilia hayo maagizo ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama, tuweze kunena na Mungu asubuhi ya leo. Kama kuna mahali umekosea kupitia hii maagizo, mwambie Mungu aweze kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokaribisha praise and worship hapa, ninapokaribisha praise and worship hapa, simama tu, nena jambo, mwambie Mungu akusamehe, uweze na aweze kukuongoza uweze kufuatilia haya maagizo katika jina kuu la Yesu Kristo. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus.